Anasema ana miguu ya utajiri. Sasa sikia, sikia sasa. Wangapi wako watu wengi wana miguu ya utajiri? Operation inapita kupitia huyu dada, kupitia huyo dada. Watu wenye miguu ya utajiri, mlete hapo, usimuondoe. Watu wenye miguu ya utajiri ambao viapo vimewakamata. Wa kwanza yuko wapi? Njoo! Wana miguu ya utajiri hao. Hawa wana miguu ya utajiri. Njoo! Huyo ana miguu ya utajiri. Njoo! Hawajaisha bado, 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 bado. Bado, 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 bado. Ana miguu ya utajiri. Ana miguu ya utajiri. Ana miguu ya utajiri. Ana miguu ya utajiri. Bado, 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 bado. Namuona mtu mmoja ana miguu ya kitajiri, ana miguu ya utajiri, lakini naona akivuka ng'ambo, naona akivuka ng'ambo, naona anavuka ng'ambo, anaenda nje ya nchi, anasafiri, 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 lakini miguu yake imezimwa taa yake, taa ya miguu yake imezimwa. Haya, waliozimwa taa ya miguu yao, njoo, njoo, njoo. Waliozimwa taa ya miguu yao, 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 waliozimwa taa ya miguu yao. Bado.
Oh, sikia, mmoja amekamatwa na mizimu ya ukoo, wanasema amebeba utajiri mkubwa, kwa hiyo wamefunga kimiguu yake na kisigino kimekamatwa, miguu imekamatwa na kisigino. Naomba sauti
kwa jina la Yesu. Naona miguu imefungwa na kisigino kimekamatwa, miguu imefungwa na kisigino kimekamatwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawasha taa ya utajiri kwenye miguu yako, ninawasha taa ya utajiri kwenye miguu yako, nawasha taa ya utajiri. Huyo hapo, roho ya kifo cha miguu yake, nawasha taa ya utajiri, nawasha taa.
Bado, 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 bado. Ninaona watu 27 ambao wana miguu ya kitajiri, wana miguu ya kitajiri, lakini roho ya mauti imekaa kwenye miguu yao na kwenye hatua zao.
Haya, wa kwanza huyo, wa pili huyo, wa pili huyo, wamebaki 25, wamebaki 25, wamebaki 25, wamebaki 25. Haraka, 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 haraka. Wamebaki 25, 24, wamebaki, kimbia. Watatu huyo, kimbia. Miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa kwa damu ya Yesu. Wanne huyo hapo, watano huyo hapo, watano huyo hapo. Wamebaki 20, wamebaki 20. Ni watu wakubwa sana. Miguu yao imebeba utajiri, miguu imebeba utajiri, miguu imebeba utajiri, miguu imebeba utajiri. Haraka! Wa saba huyo, wa nane huyo, wa tisa huyo. Pesa, nawasha taa, nawasha taa, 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 taa. Wa tisa huyo hapo, wa tisa huyo hapo. Miguu yake imebeba utajiri, miguu yake imebeba utajiri.
Unajua miguu imebeba utajiri kwa namna gani? Miguu ina utayari wa kubeba utajiri, kuendea utajiri, kuendea utajiri, kuendea utajiri, kuendea utajiri. Wamebaki 15, wamebaki 15. Ninaona mmoja kiapo kimekaa kwenye miguu yake, wanasema babu anakataa asiwe tajiri, babu anakataa, babu anakataa, babu, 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 babu,
babu, babu, babu, babu. Mwingine amekamatwa na bibi yake ambaye alikuwa mshirikina, ambaye alikuwa mshirikina, ambaye alikuwa mshirikina, alikuwa mshirikina, alikuwa mshirikina. Aliona miguu ya mjukuu wake, aliona miguu ya mjukuu yake ni mizuri sana, ni mizuri sana, ni mizuri sana. Njoo! Miguu iliyobeba utajiri, miguu iliyobeba utajiri, miguu iliyobeba utajiri, miguu iliyobeba utajiri, miguu iliyobeba utajiri.
Unajua huku kuna mtu yuko hapa ana miguu ya utajiri, lakini sikio lake moja linakuwa na shida. Kila nikikaa miguu
Miguu yake huyo hapo, miguu yake ina utajiri mkubwa, ina utajiri mkubwa, ina utajiri mkubwa. Miguu ya ndani, nazungumza na miguu ya ndani. Ninamwona mtu mmoja miguu yake imefungwa na cheni, miguu yake imefungwa na cheni, imefungwa na cheni. Fire! Ja! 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 Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bado, bado, bado ninamwona mtu mmoja amebeba miguu ya kitajiri, miguu inayompeleka na kumkutanisha na watu wa hatima yake, watu wa hatima yake, watu wa hatima yake. Namwona mtu anazuiwa asikutane na mtu wa hatima yake. Namwona mtu anazuiwa asikutane na mtu wa hatima yake katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona mtu anazuiwa asikutane na mtu wa hatima yake. Miguu yake imebeba utajiri, miguu yake imebeba habari ya mema, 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 habari ya mema. Ninamwona mmoja, ninamwona mmoja, nyoka amemng'ata kwenye kisigino, nyoka amemng'ata kwenye kisigino. Mwingine panya, mwingine panya. Panya ni roho ya umaskini, panya ni roho ya umaskini. Aliyeng'atwa na panya, aliyeng'atwa na panya miguu yake. Rekanda baba raba shaka, rekanda raba shaka, toka, toka, toka. Nasema achia, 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 achia. Bado sikia, naona mtu miguu yake imeng'atwa na panya. Panya ni roho ya umaskini, hawataki uwe tajiri, hawataki uwe tajiri. Wako wapi? Wako watu kama 17 ambao wanasumbuliwa na panya, wanasumbuliwa na roho ya panya. Roho ya panya ni roho ya umaskini, ni roho ya uharibifu, ni roho ya uharibifu. Haya, wa kwanza, fire, achia, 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 toka, toka, pesha huyo haraka, pesha huyo haraka. Roho ya panya, achia miguu yake. Roho ya panya, achia miguu yake. Roho ya uharibifu, toka, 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 achia.
Eti wanasema akiwa tajiri atasaidia familia ya kwao. Akiwa tajiri atasaidia familia ya kwao. Mtu mmoja ninamwona ndani ya familia yake kuna kiongozi, ndani ya familia kuna kiongozi, lakini huyo kiongozi amebeba roho ya utajiri mkubwa na roho ya msaada kwenye jamii yake. Lakini naona vita kwenye eneo la familia, vita kati ya mke na mume. Naona vita, naona vita, naona vita, naona vita, naona vita, naona vita, naona vita ya maendeleo, naona vita ya maendeleo inalenga miguu, inalenga miguu, inalenga miguu. Kiapo, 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 kiapo. Naona kiongozi ndani ya familia, naona kiongozi ndani ya familia, lakini miguu yake imekamatwa, amebeba hatima ya wengi, amebeba hatima ya wengi. Naona kiongozi mkubwa, naona kiongozi mkubwa, naona kiongozi mkubwa. Rekanda rabababa, achia, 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 achia. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Bado
naona kiongozi mkubwa, lakini amebeba nyota kubwa ya kitajiri, miguu imekamatwa hapa katikati, hapa katikati, nawaona hapa, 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 namuona hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Fire, fire, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia.
Bado sikia, namuona mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara mkubwa ni mkubwa, lakini saa hii hana biashara, saa hii hana biashara, amekamatwa miguu yake, miguu yake imekamatwa, miguu yake imekamatwa. Mafuta yale yanafanya kazi, mafuta yale yanafanya kazi. Napitisha moto, napitisha moto, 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 moto,
Namuona mtu tajiri sana ambaye amebeba hatima kubwa ya kifamilia, ya kifamilia, lakini mizimu imekamata miguu yake. Wanasema atakuwa tajiri mkubwa, atakutana na matajiri wakubwa, atasafiri nje ya nchi, ataenda Dubai, ataenda China, atasafiri, ataenda sehemu mbalimbali, atakuwa mtu mkubwa. Haya, njoo, fire achia, fire achia, fire achia, fire achia, fire achia, achia miguu yake.
Shika miguu yako, shika miguu. Tunawasha taa, tunawasha taa ya miguu, tunawasha taa ya miguu. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 105, neno la Mungu ni taa ya miguu. Ndio
tetemeko linapita, tetemeko linapita, tetemeko linapita. Wa kwanza anaachiwa. Hiyo joka imekamata miguu yako. Joka, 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 chato, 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 chato.
Achia miguu yake utajiri, achia miguu yake utajiri. Kwenye ile kona kuna mtu amebeba utajiri mkubwa. Kwenye ile kona amebeba utajiri, lakini haruhusiwi kwenda, haruhusiwi kwenda, haruhusiwi kupiga hatua. Ninapitisha tetemeko. Aya, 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 pale pale, bado, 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 ninakutangazia, ninakutangazia. Haya, njoo. Ninafungua miguu yake, ninafungua miguu yake. Amebeba utajiri mkubwa. Huyo ni tajiri sana, ni tajiri mkubwa. Araboria bashakarabaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaona matajiri wakubwa baada ya miaka 3 ambao leo miguu yao imefungwa. Naona matajiri wakubwa, naona matajiri wakubwa, naona matajiri wakubwa, naona matajiri wakubwa.
He, he. Achia miguu, achia miguu. Sikia, naona watu maskini sana, naona wakiwa matajiri baada ya miaka 3 watakuwa watu tofauti. Haya, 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 saa imefika. Miguu inaachiliwa kiroho, miguu inaachiliwa kiroho. Wanasogea, wanasogea, wanasogea hawa matajiri baada ya miaka 3. Haya, njoo, njoo, fire, fire, achia, fire, achia. Hawa matajiri baada ya miaka 3, hawa matajiri baada ya miaka 3, matajiri wakubwa. Naona matajiri wakubwa, naona wakimiliki biashara, naona wakimiliki biashara, lakini Roho Mtakatifu ananiambia hawaruhusiwi kutawala, hawaruhusiwi kumiliki, maana kuna viapo kwenye nyayo zao, kuna viapo kwenye nyayo zao. Nyingine inatoka ndani ya ukoo, nyingine inatoka ndani ya eneo wanakofanyia kazi. Miguu yao na eneo lao hapo wanakoishi wamefungiwa, wamefungwa, wamefungwa. Huyo aliye tajiri baada ya miaka 3, zamu yake inaanza saa hii, zamu yake inaanza saa hii, zamu yake inaanza saa hii. Haya, kimbia, njoo, pesa, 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 kwa jina la Yesu. Acha miguu yake, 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 acha miguu yake. Nasema achia, nasema achia.
Oh, kuna mtu ametengwa na mtu wa hatima yake, na aliahidiwa mtaji mkubwa, na aliahidiwa mtaji mkubwa, na aliahidiwa mtaji mkubwa, na aliahidiwa mtaji mkubwa. Mbona mnanilenga tu? Kuna shida gani?
Mutatoka tu, mutatoka tu. Hii ndio kazi ya Injili. Mutatoka tu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sikia, mtu aliyeahidiwa mtaji mkubwa, shida ni miguu yake imefungwa, hawezi mpigia simu,
maana mawasiliano yamekamatwa, mawasiliano yamefungwa, mawasiliano yamefungwa, wala hawezi chukua hatua kumfuata kwa sababu miguu pia imefungwa. Naongea na giza, kiapo, kiapo, vifungo, vifungo, toka.
Kwa nini hamtoki?
Kwa nini hamtoki? Kwa nini hamtoki? Kwa nini hamtoki? Kwa nini hamtoki? Kwa Kwa nini hamtoke? Kwa nini hamtoke? Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. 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 Nasema achia. Bado unaona huyo anachechemea. Huyo anachechemea. Huyo anachechemea. Namuona mmoja hana miguu yote miwili, japokuwa anatembea, ana miguu, ana miguu, ana miguu, ana miguu, ana miguu kiroho, kiroho ana miguu, kiroho ana miguu. Yuko wapi huyo? Kuna watu, sikia, kuna watu wamebeba unabii, miguu yao imebeba unabii. Kila wakikanyaga mahali eneo linabadilika. Miguu yao imebeba unabii. Miguu yao imebeba unabii. Na wamebeba hatima kubwa ya kifamilia kinabii. Kila mahali wakikanyaga huwa kuzimu kuna taharuki, lakini wamezuiwa wasifike baadhi ya maeneo yenye hatima yao kubwa, kwa sababu wana neno la kinabii, wana neno la kinabii. Na waita manabii wote, manabii wote waliofungwa, manabii wote waliofungwa na roho ya kiganga, manabii wote waliofungwa, manabii wote waliokamatwa, manabii wote katika jina la Yesu Kristo, manabii wote waliofungwa, waliofungwa nyota zao, nasema njoo, nasema njoo, nasema njoo, achia, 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 achia. Manabii, manabii. Ninaona wa manabii wakubwa, manabii wakubwa waliobeba hatima ya uchumi, waliobeba hatima ya uchumi. Huyo amefungiwa roho ya nyoka, huyo amefungiwa roho ya nyoka, huyo mnambeba amefungiwa roho ya nyoka, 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 roho ya nyoka inapambana na manabii, roho ya nyoka inapambana na manabii. Na ndio maana vita ya nyoka inaelekezwa kwenye kisigino. Hiyo ni vita ya kinabii kwa jina la Yesu Kristo. Achia miguu yake, achia, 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 achia.
Sikia, nawaona watu 9. Sikiliza, hao watu 9, hao watu 9. Sikiliza, hao watu 9. Ninaona nyuma yao wakiwa wanawavusha watu wengi, lakini miguu yao imefungwa na madaraja yamebomolewa. Wamebaki 7, wamebaki 7, wamebaki 7, wamebaki 7. Waje kwa pamoja, hao wote 7 ni wakubwa sana. Njooni kwa pamoja, funguka, achia miguu yao, achia miguu yao, achia miguu yao, achia, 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 achia miguu yenu kwa jina la Yesu. Unayetuangalia, unayetutazama, natangaza moto, natangaza moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu yako ifunguliwe, miguu yako ifunguliwe hapo ulipo. Funguliwa miguu yako, funguliwa miguu yako, funguliwa miguu yako, funguliwa miguu yako, funguliwa miguu yako. Na washa taa ya miguu yako. Wewe unayetuangalia, wewe unayetusikiliza, mahali popote ulipo duniani, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Taa yako iwake, taa ya miguu iwake, taa ya biashara iwake, taa ya kazi iwake, taa ya ndoa iwake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema tunafungua miguu yao. Nyosha mikono huku mbele. Sema tunafungua miguu yao. Sema miguu ifunguliwe. Sema funguliwa.
Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Kamba zinakatika. Rekamba baba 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 baba. Kamata hao mashetani, achia miguu, mapepo achia miguu, wachawi achia miguu, mashetani hangaika, mashetani hangaika. Fire, fire, fire. Nawasha moto kila mahali, nawasha moto kila mahali, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Miguu yake iliyobeba utajiri, nafungua, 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 nafungua. Awe tajiri, awe tajiri, awe tajiri, awe tajiri, afanikiwe.
Kwani? Kwa nini? Kwa nini? Unamtesa sana.
Hiyo miguu naifungua saa hii.
Eti huyu anasema tunamtesa sana.
Ninajua siri iliyoko kwenye miguu, ninajua siri iliyoko kwenye miguu, na ndio maana kwenye biashara unang'ang'ana, wamefunga miguu yako. Roho ya kifo iliyofunga miguu yako, achia, achia, achia. Sema Bwana Yesu, roho ya kifo, roho ya mauti iliyokamata miguu yangu kupitia kiapo, vunjika, achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nawasha taa ya miguu yangu saa hii. Sema nawasha taa, sema nawasha taa, nawasha taa, nawasha taa. Sema nawasha taa, nawasha taa, nawasha taa.
Sikia nikwambie, wakizima taa ya miguu, kila ofisi utakapoenda kuomba kazi hawatakupa kazi. Eti hamtaki miaka? Kwa nini? Sikia, eti wanasema wamemfunga miaka 20 na hatakiwi atumike, hatakiwi atumike miaka 20 na uchumi wake wamemmaliza. Hivi fikiria, unateseka kwenye hiyo hali.
Kuna mtu amekufunga kwenye hiyo hali, kuna mtu amekukamata kwenye hiyo hali, unateseka. Huu ni mwaka wa 20 au wa 30 au wa 10, unateseka, hauna raha. Nami natangaza miguu yako ifunguliwe, mali zako ziachiwe, ziachiwe, ziachiwe. Achia.
Sipendi umaskini,
Sitaki umaskini, sitaki umaskini. Umaskini unadhalilisha, umaskini unadhalilisha.
Kuna wakati kazini unafukuzwa kwa sababu hauna hela. Ni maskini, una nyota ya kimaskini, maskini. Hauna kazi, unakufukuza tu kwa sababu una mwelekeo, hauna faida.
Shetani ndio amekufanya hivyo. Shida iko kwenye miguu, shida iko kwenye miguu.
Inua mikono juu, inua mkono mmoja juu, tena wa kushoto, tena mkono wa kushoto, tena mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto umebeba utajiri na heshima, umebeba utajiri na heshima, umebeba utajiri na heshima, umebeba utajiri na heshima. Inua mkono juu. Damu ya Yesu, naita damu ya Yesu mara ya kwanza ipite kuanzia kwenye mkono wa kushoto mpaka kwenye miguu, kwenye nyayo za mguu wa kushoto. Napitisha damu ya Yesu
mara ya kwanza. Sema damu ya Yesu. Mara ya pili, mara ya tatu,
Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema damu ya Yesu. Hivi unaelewa huu umaskini? Hivi unajua maisha ulio nayo umetengenezewa na watu wanaokuchukia? Hayo maisha ulio nayo, hiyo vita ulio nayo ya miguu yako, kuna mtu aliona nyota ya miguu yako, kuna mtu ameona utayari wako ni mkubwa, ndio maana akaamua adui kufunga. Nyanyua tu, nyanyua tu mkono, nyanyua tu. Mapepo mnaozuia uchumi, utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto na mguu wa kushoto, kwenye nyayo zake, kwenye nyayo zake, kwenye nyayo zake, kwenye nyayo zake, kwenye nyayo zake. Anafanya biashara ya kwanza, mmeiua. Biashara ya pili, mmeua. Sasa anahangaika, anaandamwa na madeni. Achia, achia roho ya madeni, pepo la madeni, ondoka. Pepo la madeni, achia, achia, achia. Pepo la madeni, achia, achia, achia. Huyo anahangaika, huyo roho ya joka inaomeza uchumi wako inaondoka, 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 inaondoka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo inaenda. Uchumi wako unarudi, uchumi wako unarudi, uchumi wako unarudi. Inaachiwa, inaachiwa. Fire kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Miguu hiyo ni kwenye eneo la taa. Jambo la pili, jambo la kwanza ni Zaburi ya 119 mstari wa 105 kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sema naweka mwanga. Sema naweka taa kwenye miguu yangu. Naweka taa. Nawasha taa. Nawasha taa. Naweka taa kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila kiatu niliyovalishwa ya kuzima taa leo naivua. Sema naivua. Sema naivua. Sema naivua. Sema naivua. Kwa jina la Yesu. Navua. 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 Nimesahau kusema haya mafuta ni uendelevu. Haya mafuta tulioyapaka ni endelevu. Hiyo usisahau, tunaendelea. Kwenye kipindi niliwaambia haya mafuta ni kuendelea. Nguvu ya mafuta. Mafuta haya ni kuendelea, ni kuchochea, kuongeza mafuta ya taa ili wewe miguu yako iendelee kuwaka. Nataka mwakani uingie kwa kishindo. Nataka mwakani uingie kwa kishindo. Nataka mwakani uwe baraka. Nataka mwakani uwe na historia mpya. Nataka mwakani uende mbele, usonge mbele, uendelee mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili, miguu kufungiwa utayari wa umaskini. Waefeso 6 mstari wa 15 neno linasema, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Yaani miguu inafungiwa utayari upatao kwa injili ya amani. Naomba tuwaze. Miguu inafungiwa utayari.
Sema miguu kufungiwa utayari. Tupatao kwa injili ya amani. Amani ni maendeleo. Kwa hiyo mafanikio yanayotokana na injili yanafungwa kwenye miguu. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yake aletae habari ya mema, ni mizuri kama nini. Nikasema miguu inaweza ikakupa taarifa ya eneo. Narudia, miguu inaweza kukupa taarifa ya eneo. Naombeni tumuombee. Nyosha mikono yake huko. Nyosha mikono. Sema tunafungua miguu yake. Sema miguu yake ya utajiri. Tunafungua, tunafungua, tunafungua utayari wa magonjwa, utayari wa umaskini, utayari wa kukataliwa, roho ya kukataliwa tunaiondoa, achia kwenye miguu yake. Mafuta tunawasha taa na tunavunja viapo na tunaondoa vifungo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo miguu inaweza ikakupa taarifa. Nikasema nani aliwahi tembea ukiwa njiani ghafla ukajikuta kama unaingia kwenye shimo? Yaani unatembea tambarare kabisa, ghafla ukakanyaga kwa nguvu, unaingia kama kwenye shimo. Nyosha mikono juu, nyosha kabisa, nyosha kabisa, wachukue aise. Nyosha kabisa. Yaani unatembea njiani ghafla ukahisi unatumbukia kwenye shimo, unatembea. Wote wote ni wote. Haya, shusha. Miguu inakupa taarifa ya eneo. Nini kipo kwenye eneo hilo? Nini kipo kwenye eneo hilo? Laiti ungekuwa na ufahamu ama ningekuwa na ufahamu, ningenyunyiza damu ya Yesu hapo. Na hiyo hali unaisikiaga wakati njia panda ama mahali njia zinakutana, mara nyingi unasikia ama unaiona, au wakati njia imenyooka unakutana na hali kama hiyo. Maana yake miguu inakupa taarifa ya roho iliyoko kwenye eneo. Aha. Siku moja Yesu akaingia kwenye mji mmoja, sijajua ni mji gani ule. Alipoingia akamkuta kijana mmoja ama mwanaume mmoja yuko kwenye makaburi. Alipokuwa kwenye makaburi, wale nani wakasemaje? Yale mapepo yakasema, usitutoe, umekuja kututoa kabla muhula wetu, si ndio eh? Lakini wenyeji, watu wa mji ule, wakamsihi aondoke nje ya mipaka yao. Afanyaje? Aondoke nje ya mipaka yao, aondoke, achukue hatua, aondoke. Wenyeji wanamuondoa, wanamwambia enda, nenda nje ya mipaka yetu. Maana walijua nguvu ya miguu ya Yesu inapokanyaga kwenye maeneo yao, watu waliovichaa wanafunguliwa, walio wagonjwa wanapona. Na mimi leo nataka miguu yako ibebe utajiri. Ukikanyaga eneo lolote, madhabahu za giza zivunjike. Ukikanyaga kazini kwako, madhabahu zivunjike. Ukikanyaga shamba lako, madhabahu zivunjike. Ukienda kwenye eneo la migodi, madhabahu zivunjike. Maana Bwana yuko pamoja na wewe. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Yesu wanamwambia uondoke, uende nje ya mipaka yetu. Anatolewa nje ya mipaka. Ni roho gani hiyo inamtoa Yesu nje ya mipaka? Maana yake wale wenyeji walikuwa na nguvu, waliweka nguvu yao kwenye eneo lao. Ndio maana kuna wakati Wanaweza wakakuambia usikanyage hapa. Yeye utuambia wewe usiwahi kanyaga hapa. Yaani na ukikanyaga kufukuzwa ni kubaya. Kifukuzwa. Kuna kipindi nilifukuzwa kazi sehemu moja, sitawatajia. Sasa nilifukuzwa kwa sababu nilimtimulia vumbi bosi. Nilikuwa nafagia. Kama hauna hela, hata vumbi ukifagia bosi atakuona ni madharau. Kaniambia ondoka, afisa mwajiri mfukuze huyu. Huna hela. Kama huna hela unafukuzwa, hata kama hauna kosa, hata kama kosa sio la kwako utafukuzwa. Kiapo kila mahali. Tajiri ana mamlaka kwenye nyayo zake anapotembea. Na nilisimama kwa heshima na nikamsalimia. Afisa mwajiri akaambia mfukuze huyu. Fukuza. Sasa kulikuwa na mabosi wawili. Mwingine ananipenda mkubwa. Sasa akawa ananitafutia kazi sehemu nyingine. Yule mwingine aliyenifukuza akajua. Alipojua akasema mfukuzeni huko. Unaonekana kibaka. Kama huna hela unaonekanaga ni kibaka tu. Yaani unaonekana kibaka. Na wanakupiga marufuku usifike hapa. Lakini miguu yako ikiwa na uwezo na mamlaka na kiapo cha kimungu, utaingia kila mahali na watakuheshimu. Hata wakiwa wanafanya kazi wataacha. Ukiona unapita watu hawasimami, jiulize. Kazi ikaenda kwa vumbi. Sema kazi ikaenda. Sema kazi ikaenda. Kazi inaendaga sana tu. Unaweza ukafukuza kama nilivyofukuzwa na vumbi. Yaani unaweza ukafukuzwa hivyo hivyo na hiyo vumbi, ukaenda na vumbi yako. Lakini Mungu akupe kipawa na akupe kiapo kwenye miguu yako kila mahali utakapokanyaga. Bwana akusaidie kama Yakobo. Bwana akutokee kama Yakobo. Kila mahali ukikanyaga, ukilala, Bwana akutokee kama Yakobo. Akutokee, akuambie mwanangu, hii nchi nitakupa. Mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi Mungu wa Isaka. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Najua sasa hauna kitu, najua sasa hauna chakula, najua sasa hauna mavazi. Ninalo neno moja Yakobo kwako, hii nchi nimekupa wewe. Nami namuona mtu mmoja anatolewa kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye taabu, kwenye misiba. Najua Yakobo akaenda kwa Laban. Kule kwa Laban vita ikainuka, watoto wakainua vita kama kawaida. Yakobo hawajui Yakobo amewahi kumwaga mafuta, na ndio maana ibada ya mafuta siwahi acha. Hiyo ijulikane. Hiyo ibada siwahi acha. Ibada ya mafuta, ninajua nguvu ya mafuta. Ninajua nguvu ya mafuta. Vita ikiinuka, jipake mafuta. Hiyo vita sio ya kwako, ni ya Mungu. Wewe Riziki yuko wapi? Riziki yupo. Kuna mstari anausemaga kwamba kuna upepo ukija, kuna mstari, kuna mti unalalaga hivi, unaitwaje? Mwanzi. Upepo ukija, wakati upepo ukija wewe lala. Ukipita unasimama. Si ndio hivyo aise? Sikia nikwambie. Nataka tangu leo, na nilikuwa naumia sipati ushuhuda. Ninaposema nachukia umaskini, naona watu wote wananiangalia. Lakini mama mmoja wa pwani kanipigia juzi simu, Akaniambia, mtumishi, nimesimama vile ulivyokuwa unachukia umaskini, mimi nilikuwa nimechoka, ninadaiwa kila mahali, biashara imekataa kila mahali, nikasema ninakataa umaskini, ninakataa. Anasema sahi amenunua eneo, ndani ya mwaka huu ataingia, biashara imechanganya, anakaa vizuri sasa. Na mimi nakuomba usijikatie tamaa, usijikatie tamaa, usijikatie tamaa. Maadamu unaishi, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, usijikatie tamaa. Najua nakukataa, najua nakupinga, najua hawakupendi, najua kabisa, lakini Jehova Yire, Jehova Shalom, Jehova Nisi yuko upande wako. Wanadamu wakikuacha, Mungu hatakuacha. Fikiria, fikiria, fikiria kichaa, fikirieni kichaa, fikirieni kichaa aliyekataliwa na ndugu, aliyekataliwa na marafiki, aliyekataliwa na mke ama mume, aliyekataliwa na watoto wake,
anaokota makopo, anakula majalalani, lakini bado anaishi. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini ukate tamaa? Ndio maana nikakuambia wewe uliyejikatia tamaa,
unataka kujiua, usijiue, subiri ibada ya leo tu, ikiisha utachagua uishi ama ukufe. Je, kuna mtu yuko tayari kufa sasa? Uko tayari kufa? Nani anaona matumaini mapya?
Nani anaona matumaini mapya? Nani anaona matumaini mapya?
Umejikatia tamaa? Usijikatie tamaa. Nani ana hela ya kula? Wewe hauna, sikupi. Wewe hauna. Wewe hebu njoo. Wewe hauna. Mama njoo. Ngoja. Ngoja tugawane.
Hata kama sina hela, ninaweza kumsaidia mtu mmoja. Ninaweza kumpa mtu mmoja kula, akala, akala, akala. Na mimi nakuombea Mungu akutumie mtu. Hata kama huna uwezo, Mungu akutumie mtu.
Hauna, lakini naweza kumpa mtu mmoja akapata nauli, akakula, akashiba, akalala, akasema Baba nakushukuru, mtumishi Pascal amenipa hela ya kula. Hebu chukua sadaka yako. Nilichoonyesha ni kwamba tutoe sadaka. Tutoe sadaka. Saa ya kutoa ni saa ya kutoa sadaka. Kule Kenya ukisema sadaka, Wakenya wanaipenda kutoa, wanashangilia. Huku ukisema sadaka wana. Hebu tushangilie.
Ni wakati wa kutoa sadaka. Punga mikono yako, ni wakati wa kutoa sadaka. Vigelegele na milusi.
Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Leo niko na raha. Leo niko na nini? Raha mstarehe.
Ninayo raha.
Sikujua, ni kama naona bilioni inakuja. Ni kama naona hela inakuja. Ni kama naona. Wewe unaona nini?
Unaona, wewe mwambie mwenzako unaona nini? Mwambie mwenzako unaona watu kama mti.
Ona vizuri. Mwambie mwenzako unaona nini? Mwambie mwenzako unaona nini?
Nataka nikuambie leo
imekuwa historia yako.
Leo imekuwa historia yako.
Wakati tunaendelea, tuseme ukweli. Tuseme ukweli. Hamna aliyeitwa kazini ya sasa hivi. Sasa hivi hamna aliyeitwa. Nyosha. Ushuhuda wa saa hii hamna. Hamna mtu ametumiwa hela. Alete hapa hela kidogo.
Yuko wapi? Yuko? Hamna aliyeleta? Hamna aliyepata muujiza saa hii. Ulikuwa umekata tamaa. Si wewe. Si hata wewe Mungu amekuinua. Njoo nikupe 1000 ya nauli ili usitumie hiyo hela. Wewe unani.